Mimi mwenyewe naweza nikavaa jezi yoyote na mtu ataniambia, naweza nikavaa jezi ya Simba, mtu ataniambia kwamba huyu anaenda Simba, au naweza nikavaa jezi ya Yanga, utaniambia Christian anaenda Yanga. Naweza nikavaa jezi ya Azam, utaniambia kwamba Christian anaenda Azam.
Lakini kama uongozi mngetamani kuwa na mchezaji wa aina hii?
Sisi tunataka mchezaji yoyote yule ambaye tunajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji mzuri, akija Tabora atatuofa kupata matokeo mazuri. Tunaweza tukamsajili mchezaji yoyote, hata kama angekuwa ni Mbappe, hata kama angekuwa ni Wayne Rooney, hata kama angelikuwa ni Benzema, tungesajili as long as kwamba sisi Tabora tumemridhia na kumuona kwamba ni mchezaji mzuri, atatupa matokeo, tutamsajili. Kwa hiyo muda ukifika ambao tumeweka sisi kama klabu, tutaanza kutambulisha wachezaji, tutazungumza kwamba tumemtambulisha huyu, tumemweka huyu na huyu. Lakini kwa sasa hivi swala kusema kwamba tumeingia na wachezaji 30, mkataba wachezaji 50, hilo ni swala la ofisi, ni swala la management, sio swala la kuanza kutoka public kwa sasa. Kwa hiyo muda ukifika, taarifa zote ambazo zinatakiwa kutolewa public ili watu wajue, tutaanza kuzitoa. Ni sawa, muda unazidi kusogea. Yaani baada ya maandalizi lazima sisi management ya Tabora inajitambua na tunajua ligi inakwenda kuanza tarehe 16. Kwa hiyo mtu hawezi tu akakaa eti chumbani, ofisini, kajifungia asifanye kazi, na wakati tunajua kabisa sisi ni watu wa mpira. Sema shida ni kwamba watu mmeshazoea, mtu ameoga maji unapost. This time Tabora tunaleta utaratibu wa tofauti. Yaani utaratibu wa sasa hivi Tabora hutosikia tetesi ya mchezaji yoyote mpaka sisi tukiamua tuseme sasa ule muda ambao tumesema tunataka tuanze kuachia wachezaji wetu, tutawatoa. Kwa hiyo timu ikikaa kimya au management ikikaa kimya haimaanishi kwamba hatufanyi kazi. Kwa hiyo msichukue vitu vingi sana, yani kana kwamba mkaona labda Tabora United viongozi waliokuwepo pale hawajitambui, hawajui majukumu yao, sawa. Kwa hiyo muda utakapofika kwamba Tabora tunatakiwa tutambulishe wachezaji, sisi management tumesema tunataka tumtambulishe Kasapa, tutamtambulisha. Muda ukifika sasa tunataka tuzungumze kwamba jamani, kambi yetu sasa tunataka tuiweke wazi, tutasema.